Lakini kingine kwa umuhimu ni utatuzi wa kero za wananchi. Kuna kesi zingine zinakuja pale. Hata jana nimeona kesi mbili pale ambazo kimsingi manispaa labda na mheshimiwa DC mngekuwa mmeweza kuzitatua. Tatueni kero za wananchi. Kuna kero zingine wala hazihitaji kazi kubwa. Kuna mtu mwingine wala hahitaji msaada mkubwa zaidi ya kumwambia pole, nimekusikia. Tupe muda kama miezi miwili, swala lako tunalifanyia kazi. Watu wengine vizee, kizee kinakuja kinapanda ngazi mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Mpaka unawaza huyu mzee angekuwa mzee wako, si unamsimamisha hapo hapo chini unamsikiliza. Mama unasemaje au baba unasemaje? Wazee wengine hawana hata shida kubwa. Kuna mmoja jana nimekutana naye pale ana bili tu ya maji. Sijui ana siku ngapi anakuja pale. Nini wamenikatia maji? Ni swala kusolve dakika sifuri tu. Ah, mzee nenda nyumbani, kawahi kufungua milango alafu anakuja kufungulia maji. Hakuna mtu wa kumsikiliza kujua kwamba yule mzee yupo kwenye msamaha ama yupo kwenye msamaha. Hakuna mtu wa kumsikiliza. Ndio wajibu wetu kuwasikiliza. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawasaidia kutatua changamoto zao. Lakini pia swala la taaluma, ufaulu wa asilimia 80, 75 kwa mkoa hauwezi kutufanya tukatoboa. Tunahitaji zaidi ya hapo. Wataalamu wako mkae pamoja muweze kuvuta nguvu na kutengeneza ubunifu wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kutafuta wapi ambapo patatusaidia kwa kufanya mazoezi ya watoto wetu kufanya mitihani ya kila wakati, kuwajengea uwezo. Ni wajibu wangu kuangalia na kujiridhisha kwamba kazi zinafanywa kulingana na miongozo, sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, ninawaomba sana tusaidiane kusimamia miradi. Halmashauri zetu pamoja na halmashauri hii tuna changamoto kubwa sana ya matumizi ya fedha za miradi, kubwa sana. Nimeshazunguka kwenye miradi kadhaa, nimepita kwenye maeneo kadha wa kadha, sijaiona ile value for money ambayo tumekuwa tukizungumza kila wakati. Ukizunguka kwenye maeneo kadha wa kadha kwenye nchi hii ambayo tulipata fedha za shule za sekondari za kata milioni 470, shule zingine zimeshajengwa na zimemalizika kwa fedha hiyo. Lakini manispaa yetu hapa hapa mjini, hapa tu mjini, achana nje, hapa ni hapa nyuma, milioni 470, shule haitomalizika madarasa hata matatu. Ni masuala ya fedheha sana. Halmashauri hii tuna baraza imara la madiwani, baraza ambalo linaongozwa na Chama cha Mapinduzi, wenye ilani yao, wenye fedha zao, wenye uchungu na rasilimali za Watanzania. Tuna wakurugenzi na makaimu wakurugenzi ambao wako hapa na wakuu wa vitengo mbalimbali ambao wana wajibu na jukumu la kuhakikisha kwamba kila kinachofanyiwa kazi pale kinaleta tija kwa manufaa ya Watanzania.
Kwa dalili ambazo unaanza kuja nazo zinaanza kutupa matumaini sisi. Ninachotaka kukuomba mama, hebu vaa miwani ya mbao, usiangalie sura ya mtu. Tunataka mkoa huu uende, tunataka manispaa ya Sumbawanga ipae. Zile mbwembwe mbwembe na nani hatutaki kuziona hapa. Hatutaki kuendelea kuaibika aibika sisi. Kwa hiyo tunaomba mama usimame, usirudi nyuma. Ninaamini ukienda kwa mwendo huu na hayo uliyozungumza leo, hata wananchi wa manispaa ya Sumbawanga watakufurahia sana na wananchi wa mkoa mzima wa Rukwa. Tunataka kuona mapato yanasonga mbele, lakini miradi inakwenda. Wakati mwingine miradi inapasuasua, hata sisi madiwani tunaanza kuzofika. Lakini kama miradi itaanza kwenda vizuri, kata zetu zinaanza kwenda vizuri, mapato yanakwenda vizuri, yanakusanywa vizuri na yanakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, ninaamini manispaa itapaa na mambo yatakwenda.
Mbele na hasa manispaa ya Sumbawanga ambayo kama ulivyosema ndio kioo cha mkoa kwenye nyanja zote ulizozigusia. Mimi kwa mkuu tumeyapokea maelekezo hayo, hatuna tashwishi yote, tunakwenda kujipanga kuyatekeleza na kurekebisha mambo ya miradi. Tutaendelea kuongeza usimamiaji na wataalamu wangu mmesikia, Tutaendelea kuongeza usimamiaji zaidi ya pale tulipokuwa tunafanya.
Imezingatiwa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.